Leo ikiwa siku ya wamama, sio siku ya wamama, ni Talanta Wiki, huduma za wamama. Kama Mothers Union tunakuwa na kitabu ambacho kinakuwa na sala zetu, na tumefanya kuhimizwa kwamba katika ibada kama hizi inapofika saa 6 kamili tukafanya kuwa na ibada maalum. Kwa hivyo saa hii ni saa 6 kamili. Nafanya kuwaomba nyote msimame tukafanya kuweza kuomba. Wengine wana vitabu, niko nacho cha sala za umoja wa mama, sala za umoja wa akina mama. E Bwana, tujalize Roho wako Mtakatifu, tumwamini Bwana Yesu Kristo kwa nia imara na kumpenda kwa moyo kamili. Utusafishe roho zetu kwa damu yake ya thamani. Utufanye kuichukia dhambi, tuwe watakatifu katika mawazo na maneno na matendo. Utusaidie tuwe wanawake waaminifu na wamama wenye upendo. Utubariki sisi na wanachama wote wa umoja wa kina mama, tuwe na umoja katika upendo na kuomba. Ukatufundishe kuwalea watoto wetu wawe tayari kwenda mbinguni. Uwamiminie waume wetu na watoto wetu Roho wako Mtakatifu. Nyumba zetu zijawe na amani na upendo, nasi tuishi vema hapa duniani, hata baadaye tuishi pamoja nawe milele mbinguni. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya wasichana wasaidizi. E Bwana, utusaidie roho, utujalize, samahani nitaanza tena. E Bwana, utujalize Roho wako Mtakatifu, tumwamini Bwana wetu Yesu Kristo kwa nia imara na kumpenda kwa moyo kamili. Utusafishe roho zetu kwa damu yake ya thamani. Utufanye kuichukia dhambi, tuwe watakatifu katika mawazo na maneno na matendo. Uwasaidie wanawake wote wawe waaminifu na mama wenye upendo. Utubariki sisi na wanachama wote wa umoja wa kina mama, tuwe na umoja katika upendo na kuomba. Ukatufundishe njia ya kuwasaidia watoto tuwajuao wawe tayari kwenda mbinguni. Uwamiminie waume wote na watoto wote Roho wako Mtakatifu, nyumba zetu zijawe na amani na upendo, nasi tuishi vema hapa duniani, hata baadaye tuishi pamoja nawe milele mbinguni. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba tuketi.
Twende katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 23 tukaweze kusimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, amekwenda mbinguni, na sasa ameketi katika mkono wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu
watu walio hai na waliokufa.
Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote,
ushirika wa watakatifu,
msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Amen. Tupate sala ya siku ambayo inapatikana ukurasa wa 592. Mwenyezi Mungu, kupitia kwa mwanao Mwokozi wetu Kristo, umetuponya kutokana na magonjwa na udhaifu wetu. Tusaidie kama Petero, tumjue Yesu kikamilifu na kwa kamili yeye na kuinywa damu yake, tuweze kupata uhakika wa uzima wa milele. Sala ya kuomba amani. Sote hiyo aya ya kwanza. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, kupitia utulivu juhudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano, amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na tabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzima. Twakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Amen. Sala ya kuomba neema, hiyo aya ya kwanza sote. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tuitafute ufalme wako kwanza, na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, utawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemazi na watu wote waliokabidhiwa, wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Tukaweze kuchukua kipindi cha kujiombea nafsi zetu. Kila mmoja utamke kenye unahitaji katika maisha yako. Bwana ako hapa na atakuhudumia kupitia kwa imani. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari twawainua mbele zako na kuomba uwapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na kushirikisha amani yako milele. Tushirikiane sala ya Krisostomu Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, kiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika kipindi cha upande mwingine sasa, tutaweza kukua na kushukuru, alafu ndio tuingie kwa sadaka. Kwa hivyo nitamwomba ndugu Mwangi akaweze kuja hapa Aweze kuomba na yeye baada ya tukio hilo alilopitia na anaendelea kuwa na hali ya matibabu, tukaweze kuomba pamoja na yeye. Wale mko na vitabu vya sala, ukurasa wa 485, article 6, page 485. Tutasoma sote kwa wale ambao mko na vitabu vya sala. Nampenda Mwenyezi Mungu kwa maana anamsikia, maana amesikia kilio cha ombi langu. Yeye amenitegea sikio.
Hivyo nitamwomba muda wote niishio.
Hatari ya kifo ilinizunguka, vitisho vya kaburi vilinivamia.
Nilijawa na mahangaiko na majonzi.
Kisha nikamlilia Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, tafadhali unisalimishe.
Mwenyezi Mungu amejaa wema na uaminifu.
Mungu wetu ni mwenye huruma.
Mwenyezi Mungu huwalinda wanyofu.
Nilipokuwa nimekandamizwa, aliniokoa.
Uwe na utulivu mkuu, ee nafsi yangu.
Maana Mwenyezi Mungu alinitendea mema,
Ameniokoa kifoni na kufuta machozi yangu.
akanilinda nisije nikaanguka
Nitatembea mbele yake Mwenyezi Mungu.
katika nchi ya watu walio hai.
Nimrudishie nini Mwenyezi Mungu?
Kwa ukarimu wote alionitendea,
Nitamtolea dhabihu ya divai kwa kunikomboa.
nitaomba kwa jina lake Mwenyezi Mungu.
Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru ni kwa ajili ya mtumishi wako Simeon Mwangi. Tazama Bwana, tangia alipotoka mahali hapa Bwana, tukimwombea akienda kule India. Bwana Yesu, ulikuwa mwaminifu pamoja naye, na hata Bwana ukamregesha akiwa mzima. Matibabu aliyoyapata mahali pale, matukio ya kugofya aliyokuwa nayo, lakini Bwana ulisimama naye. Nasi tunakushukuru kwa ajili yake, kwa uzima na uponyaji, na hata Bwana katika hali hiyo, kwa matibabu anayoendelea kuwa nayo, namweka mikononi mwako mchana wa leo. Yesu, simama umpiganie, na hata Bwana ni kwa ajili ya safari iliyo mbele yake. Naomba Bwana ukapate kumtangulia. Jili Bwana amerudi kujiconnect na madhabahu haya. Naomba neema iliyo katika madhabahu haya Bwana ikamlinde, ikampiganie Jehova, ili Bwana akajue kwamba uko pamoja naye na akaendelee kushuhudia ukuu wa Mungu. Hali zile za side effects kwa ajili Bwana ya kupitia kemo, naomba mwana wa Mungu isiwe na uzito wote, bali Bwana ukaendelee kumtenganisha na kila complications zozote za kimapepo. Bwana Yesu, unao uwezo wa kumponya, na hata sasa Bwana uko tumekiri kwamba alikulilia na sasa umemsimamisha Bwana katikati ya watu walio hai. Mwonekanie Bwana, jaze na nguvu zako na uwepo wako, na anapotoka mahali hapa Bwana, natangaza uzima, natangaza kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mwonekanie na ukaendelee kusimama naye katika safari iliyo mbele yake, ili jina lako lihimidiwe, litukuzwe, maana utasimama naye kwa imani. Nasi Bwana mikononi mwako tumemweka, kwenda kwake na kurudi Bwana ni kupitia mikononi mwako Jehova. Yesu mtangulie, hata Bwana madaktari atakaoonana nao, naomba kibali na ripoti Bwana ya amani kwa ajili Bwana ya maisha yaliyo mbele yake. Msaidie Bwana hata kwa ajili ya mke wake, endelea kusimama naye anapoendelea kusimama na mme wake, umtie nguvu, umwezeshe, mpe kuendelea na kusimama, ili jina lako Bwana litukuzwe. Naomba neema, naomba baraka juu yake, uzima na amani katika jina la Yesu. Na kwa ajili hiyo Bwana Tunamweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. May the peace of God be with you. Uende na Mungu, utarudi salama na utaendelea kushuhudia ukuu wa Mungu kwa sababu ako pamoja na wewe. Amen. Thank you so much. Tuimbe wimbo wa 207, wimbo wa kutoa zaka zetu. 207, twasoma ni njema.
Tuanzeni vizuri. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma pia Bwana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana. Siku zote ni mchana ni nchi ya raha.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru ni kwa ajili ya mtumishi wako. Tazama Bwana ameleta fungu la kumi kulingana na maandiko yako Bwana, bila maandiko yako kwamba tukalete zaka kamili katika nyumba yako, ili Bwana ikiweko chakula ndani ya nyumba yako. Tazama ameleta ile 10, ile tisa imebakia. Naomba Bwana ukasimame naye ukambariki. Roho ya kuharibu ambayo huachiliwa kwa mifuko yake haitakuwa ni sehemu yake katika jina la Yesu. Naomba baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo zikawe juu yake sasa na hata milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru ni kwa ajili ya mtumishi wako Mama Gloria. Tazama Bwana ameingia katika nyumba yako ni kwa ajili ya kuleta fungu lake la kumi. Bwana Yesu, umetuambia tulete zaka kamili katika nyumba yako ili Bwana kiweko chakula katika nyumba yako. Roho ile ya kuharibu ambayo huachiliwa pasipoleta haitakuwa ni sehemu yake, na kupitia Bwana zaka hii ile tisa itabakia ikabarikiwe. Natangaza baraka za Ibrahimu, Isaka, Yakobo juu yake kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru kwa ajili ya mtoto Otieno. Tazama Bwana ameingia na zaka yake fungu la kumi ambalo Bwana umesema tulete zaka kamili ili kiwekwe chakula katika nyumba yako. Bariki mtumishi wako na roho ile ya kuharibu kupitia kwa magonjwa na matetemeko katika maisha yake. Wacha zaka hii ikamtetee, ile tisa ambayo imebakia ikawe ni baraka juu yake. Baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo ikawe juu yake sasa na hata milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Sara. Tazama Bwana ameleta zaka yake kamili katika nyumba yako. Tazama kupitia kwa zaka hii, wacha ikanene mema juu yake, roho ya kufungua mfuko na miharibu ambazo huachiliwa pasipoleta. Bwana ikanene mema ikamsimamie pamoja na familia yake. Baba, natangaza baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo ikawe juu yake sasa na hata milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Julius. Tazama Bwana amekuja na zaka yake kamili fungu la kumi. Naomba Bwana kupitia kwa zaka hii kanene mema juu yake. Roho ile ya kuharibu ambayo huachiliwa Bwana haitakuwa ni sehemu yake. Fanikisha biashara yake Bwana katika jina la Yesu, na baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo zikawe juu yake sasa na hata milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru kwa ajili ya mjoli wako Mtongoi. Tazama ameingia katika nyumba yako Bwana, kuja kwa ajili Bwana kuleta zaka kamili na fungu la kumi. Wacha Bwana kupitia kwa zaka hii ikanene mema juu yake, juu ya
Wacha ikanene mema juu yake. Roho ya uharibifu ambayo huachiliwa juu yetu, Bwana, haitakuwa ni sehemu yake. Roho za magonjwa na mambo isiyoeleweka ikavunjike ndani yake hata na wajukuu wake, katika jina la Yesu. Wacha Bwana baraka ulizomjalia Ibrahim na Jacob zikawe juu yake sasa na hata milele, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Vitu vyote vilivyo vyako tunakupa e Bwana. Asante Mungu wetu kwa ajili ya mchana wa leo. Tazama Bwana, ibada haikamiliki kupitia tusipotoa matoleo. Tazama watu wako hao e Bwana wameingia kutafuta uso wako, na Bwana hata wamekusifu, wamepokea neno lako mchana wa leo na kukamilisha ibada hii Bwana. Wametoa zaka zao, wengine wametoa zaka za hiari, wengine Bwana hata fungu la 10, na hata Bwana wameendelea kutolea zingine Bwana za membership na mambo kadhaa katika kanisa lako. Zibariki Bwana. Na tena tumeona baraka za peremende ambazo zimeletwa, zitakase Bwana, zibariki Bwana zinapotumika katika kanisa lako, maana sadaka hunena, sadaka hufungua watu wako, sadaka hutetea watu wako. Iwapo kunazo sehemu zozote ambazo zimeandamanishwa zinazonena kinyume Bwana na watu wako hao, kupitia kwa matoleo hii Bwana wakapokee breakthrough Jehova. Unapotenda kwa kanisa lako Bwana, wakatendewe wakiwa manyumbani na mashambani na mahali popote watakuwa wanafanya kazi Bwana, zipokee Bwana, nasi kama kanisa tunazibarikisha mikononi mwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuwapongeza kwa kuweza kufanikisha ibada hii mchana wa leo. Napenda kupongeza kina mama waliojitolea kutoka kutembea katika wiki hii kufanya activities zao kulingana na programu vile ilivyokuwa. Mungu akaweze kuwabariki. Na pia walinitembelea kwa vicarage wakanibariki. Bwana wa mbinguni akaendelee kuwabariki. Na isiwe tu ni Talanta Wiki, bali muendelee kujitolea kwa kazi mbalimbali ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumaliza ibada yetu, kwa hivyo tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru ni kwa ajili Bwana umesimama nasi tangia Bwana tumeanza ibada hadi Bwana kilele cha ibada. Ninakushukuru kwa uwepo wako, ninakushukuru kwa neno lako, ninakushukuru Bwana kwa members ambao wameattend service hii. Tazama Bwana, wanatoka wanaelekea manyumbani mwao. Naomba neema ya baraka, neema ya ushindi na uzima Bwana ikawe juu yao, na iwapo wameingia Bwana kwa kanisa wakiwa na mahitaji, nenda Bwana ukapate kuwahudumia kwa namna ya kipekee, maana Bwana macho yako yanaona kila mahali, na Bwana yaliyo sirini unayajua na kuyatambua. Wacha Bwana kupitia kwa uwepo wako utimilike ndani ya watu wako Bwana. Naomba neema ya ushindi na amani katika jina la Yesu. Na wiki iliyo mbele yao, tazama hata watoto wetu wamefunga Bwana, wako manyumbani. Naomba Bwana kukawe na umoja na upendo wanapokaa na wazazi wao.
Hata Bwana wanapotamatisha likizo lao, mkakuone Bwana ukiwa pamoja nao. Saidia taifa letu na watu wote Bwana wanaokuabudu kwa roho na kweli. Nasi Bwana, amani ya Mungu ipitayo akili zote za binadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Asanteni. Neema
Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba.
na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi. Amen. Praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mnaweza kuuliza kwa Timothy ni nani? Timothy ni mtoto wa Mama Millicent. Wale walioleta mtoto tukafanya dedication hapa. Kwa hivyo walitangulia kunipigia simu, so nilipopata tangazo za yule ambaye anataka ikawa tayari nimeshawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Next Sunday ubatizo huko. Na ikiwa kama hujabatizwa, kuna mmoja ni mwanamume amesema anataka nimbatize kabla sijaenda. Na pia tuko na baraka mtoto tutambatiza. Bwana Yesu asifiwe. Na at the same time tutakuwa na shukrani. Kwa hivyo tuko na mambo matatu, manne na Holy Communion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuombee hiyo wiki ili ibada yetu hiyo ikaweze kuwa ya kufana. We have some shukrani sote next week. Bwana Yesu asifiwe. Fundraising. We, huyu mama amesahau. Bwana ketini kidogo kwa dakika 20. Amen. Aki mnisamee. Wajua leo niko mansolo lakini nashukuru Mungu nimemaliza. Haya, in charge ni nani? Ako wapi? Wamama tuwashike mkono. Amen. Anaitwa Meresi ama nani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi tena. Tuko na handshake kidogo kwa ajili ya Talanta Week. So tutaenda haraka haraka kwa ajili ya masaa. 15 minutes inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kama MC tuko na kama wamama wamejua tunatembeanga kivyetu vyetu. So tuko na kakitu hapa. Nitoe ama nisitoe? Nitoe. Nitoe na ngapi? Unasema tu nitoe. Nitoe na ngapi? 15 minutes tunatoka. Wangapi unataka nitoe? Bwana Yesu asifiwe, asante. Nitoe. Ndugu Mwangi amesema nitoe na 200. Nitoe na 200. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana ndugu yetu. Ubarikiwe sana. Haya, sasa natoa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kaflasa hapa, thermos yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tuko na mchungaji wetu anaenda masomoni na chairman wa baba. Sasa tufanyeje? Wamama tununulie mchungaji wetu aende masomoni, ama wababa mtanunulia chairman wa baba, akishatembea tembea anakunywa chai yake fupi, ama mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 15 jamani. Amen. Mchungaji achukue na 500. Nani jamani? Asante, asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu akishasoma chai fupi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, wamama, tusindikize, tusindikize. Lorin. Amen, amen. Ndugu Fondo, ndugu Fondo, ndugu Fondo, Makio, M-Pesa inakuja kwa Lorin na mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 15. Bwana Yesu asifiwe. Wamama.
Kwa page.
Kwa paybill. Bwana Yesu asifiwe. Haya, andika. Wamama jamani, ai jamani, wamama wangu, wamama wazuri wanapatikana wapi? Wamama wazuri wanapatikana wapi? Cheza tuone. Asante mama, asante, barikiwe. Na Lolini umesema ngapi Lolini? 500. Bwana Yesu asifiwe. Jamani wa baba, ya mani wenu akunywe chai fupi. Umeamua kununulia mama? Amen. Basi tununulie mama thermos akisoma, akitoka masomoni, chai fupi kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Njoni, njoni, dakika 15. Njoni. Njoni, njoni, njoni. Okla Jehova, okla. Okla Jehova, okla Jehova, okla Jehova, okla Jehova. Wamama njoni, njoni, njoni. Usiogope kutoa hata ile ya mboga ulikuwa umepewa na baba. Mungu ataleta. Bwana Yesu asifiwe. Usikose kutoa ile ya wow, marvelous. Umenunulia mama thermos. Okla Jehova, okla Jehova, okla Jehova, okla, okla Jehova. Okla tuende. Jehova, okla. Baba tuma, umango masie, kibale. Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Osara amesema ananunulia mchungaji na 300. Abarikiwe. Okla Jehova, okla Jehova, okla Jehova, okla. Kati wat ginego, okla Jehova. Oh, babangu jamani.
Wameshindwa lugha.
Naona mano wa baba amekasirika, ameweka mkono kwa mfuko hivi, akaweka huku, akaweka huku, nasema hii ni ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ticha Sara anatumana kwa paybill. Bwana Yesu asifiwe. Asante Ticha Sara. Bado. Ticha Sara unatumana ngapi? 200. Ticha Sara 200. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Masaa inaenda dakika kidogo. Chairman wa baba ulishika, hebu toa hiyo kitu. Toa, toa tuone. Toa.
Nataka kujua ya wamama ni unajua sasa nyinyi mnapendelea wamama sana.
Kanisa imeamua mama mchungaji wetu anaenda kusoma.
Sasa mimi nataka thermos, lakini wababa wakija wanasema weka kwa mama.
Sasa si wameamua wapenda mama jamani. Mama huyo mama, mama huyo mama, mama huyo mama. Pesa kidogo.
Hata kuimba wamama.
Mama, mama huyo mama, mama. Toa, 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 toa. Leta tu kwa roho safi. Mama amependeza. Aenda umejua kusoma si rahisi.
Hapana, kuna mpaka utuambie wamama ngapi, wababa ngapi. Hao wababa wamejisahau.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mama Mwangi, toa hiyo chama ni akona ngapi? Ako na 1000.
Bwana Yesu asifiwe. Semaje? Chama anasemaje?
Wababa wasimame hapa niwaone.
Wababa simameni, lakini dakika ya mwisho tutacancel tuende kwa mama. Mama huyo mama, mama huyo mama, mama huyo mama.
Wababa wasimame.
Wababa wazuri wanapatikana wapi? Hapa hapa. Wababa wazuri wanapatikana wapi? Hapa hapa. Elete tuone, leta watu one, leta watu one, leta watu one. Wababa wazuri wanapatikana Cheza tuone, cheza tuone, cheza tuone, cheza tuone.
Chama ni 500, ana 1500.
Amekuja na 500.
Mchungaji 1600.
Ai, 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 ai. Chairman anakataa ati thermos isiende kwa mama. Wangapi wanakubali?
Wamama wanajua kupika chai. Wababa wanakunywa chai kwa thermos.
Haiwezekani. Mama mpaka akisoma baadaye akunywe chai fupi. Wamama wazuri, wekeni kitu ile ulikuwa umepewa ya jioni ya mtoto ya jioni jioni.
Wamama wanapika chai, wababa wanakunywa ikiwa kwa thermos.
Lete, lete, lete. Wamama jamani.
Haya, wamama komboeni.
Komboeni kama sinaenda tukiona hivi jamani. Aha. Uwi, uwi. Kichandeni.
Wababa chezeni.
Okoa, okoa. Jacqueline. Aha, mtu wangu wa nguvu. Weka mkono kwa pocket lete. Hey, hey. Mama,
1600 na chama ni hakuna game chochote. Wamama wanatoa mia mia.
Bwana Yesu asifiwe. Mnataka kutuchingichanga? Mnataka kutuchingichanga?
Chochote hapo.
Time, time, tuangalieni time pia.
We wacheni corruption. Leta hii thermos mara ya kwanza.
Hapana, kama si kwa mchungaji, kama si kwa mchungaji naificha huko.
Plate haiandikwi hapa. Acha nani plate? Tunasema cash. Wewe hesabu pesa ulete hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Time, time, time. Time.
Wewe sasa mimi nasema thermos, hii thermos tunachukua.
Mwasemaje? Haya, tutangaze. Wanasema
Kikapu ni za nani? Za mchungaji, za chama?
za mchungaji. Weka huku, weka huku za mchungaji.
Ile tulifungua.
Okula Jehova, okula, okula Jehova, okula, okula Jehova, okula.
Kusema ile imefungua ni ya mchungaji.
Hesabu hizi za nini tujue mchungaji aje. Toa za mchungaji.
Toeni pesa wa mama.
Hesabu, hesabu, hesabu.
Tulisema tunafungua na hii.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tunahesabu okula Jehova, okula, okula Jehova, okula tinende, okula Jehova, okula watitwe irisi, okula Jehova, baba timango omako jachien gibade orunde runde runde nang'o onyama nyama nyama gitiende okula okula tinende okula Jehova, okula okula kawuono okula Jehova.
Sio kwa corruption sasa.
Ah, ile ya sukuma niletee. Nakuona hapo ile usijali. Ile ya sukuma. Haya, pigeni hesabu, masaa imeisha. Hiyo ya mchungaji. Sasa mchungaji ako na ngapi? Alafu wenye wanapinga waiende kwa chairman wa baba. Kubali tu chairman, tutakuletea thermos. Tuongezee tu kidogo alafu tutakuletea thermos. Sisi wamama sisi ni wazuri, tunajua tutakutengeneza. Tu hiyo umebakisha, sisi tutakuletea thermos yako ya color blue, si ndio? Yako. Hii ni ya mama sasa, kubali tu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana hapo tumefika. Yeye ni Ebeneza, asanteni.
Mpe mama flaski yake na mfuko wake, akakunywa chai ukienda Tanga. Abebe chai kutembea hapa. Hatujafanya harambee wiki hii.
Bwana Yesu asifiwe. Tupate kusimama tumchezee Mungu. Amenitendea Baba, amenitendea Jehova, amenitendea Yesu, naimba amina.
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 Amenitendea Baba,
Naimba amina, amenitendea Yesu, naimba amina.
amenitendea Baba,
Naimba amina, amenitendea Yesu, naimba amina.
amenitendea Baba, amenitendea Jehova, amenitendea Yesu, naimba. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Haleluya. Imetusafisha dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Yesu, haleluya, imetusafisha dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu,
Msalaba umeniokoa dhambi.
Haleluya. Amen. Wanarika mnaombwa mkutane pale PP1, ile klasi ya PP1 wanarika.